Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Kamati ya Bunge inayoshughulikia masuala ya usalama wa ndani ya nchi ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa John Chiligati imebaini kuwepo kwa changamoto kubwa ya ukosefu wa elimu juu ya majanga ya moto katika maeneo mengi wanaoishi wananchi. Changamoto hiyo imechukua sehemu kubwa ya mazungumzo baina ya kamati hiyo na jeshi la zimamoto jijini Dar es Salaam leo, wakati kamati hiyo ilipotembelea makao makuu ya jeshi hilo kujionea shughuli ya taaluma mbalimbali juu ya swala zima la majanga yatokanayo na moto na kufahamu ni namna gani jeshi hilo limejipanga kuondoa adha za moto.
Nikitumia nafasi hii kuambia Watanzania kwamba kwa sababu sasa Jeshi la Zimamoto liko katika kila mkoa sasa, na umeshaanza kwenda katika baadhi ya wilaya na zitakwenda wilaya zote, basi watumie hao wataalamu wa zimamoto ili kupata elimu ya zimamoto, uwezo wa kukabiliana na moto.
Mna mpango gani mkakati wa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya kutosha? Au jenga nyumba milioni 100, kifaa hiki labda 50,000, 60.
Hajatuambia ngapi?
Yeah. Lakini wananchi wanaona shida hiyo. Mna mpango gani mkakati wa kuhakikisha elimu hii inaenea?
Kwa we think hii serikali tupatia sasa hivi kukusanya mapato haya yatujengea uwezo ili tuweze kutoa huduma bora.
Tuendelee na Kurasa. Bomoa bomoa ya nyumba inayofanywa bila kuzingatia sheria na taratibu za uvunjaji wakati wa kubomoa imeendelea kuwakosesha amani baadhi ya wananchi wanaofanyiwa vitendo hivyo bila kuona mkono wa sheria. Kurasa leo ilishuhudia uharibifu wa nyumba moja iliyopo katika eneo la Kimarasuka jijini Dar es Salaam, ambapo mwananchi aliyebomolewa nyumba hiyo amedai kuwa hafahamu taratibu zozote zilizotumika kubomoa nyumba yake na ni nini kimepelekea kubomolewa kwa nyumba hiyo, na akisema ameonewa.
Mathalani kama ingekuwa wanasema kweli, basi wangevunja chumba kimoja cha mbele, lakini tazama nyumba yangu urefu wake zaidi ya mita 20 na kuendelea, ikirudi nyuma uko mbali kabisa na barabara, hata kule uwani kote kumevunjwa, wameacha katikati ambayo district complete kama mnavyoiona. Mpangaji atakujaje katika vifaa? Nitakuonyesha, naona magodoro yale, mali za wapangaji mimi nitazilipa na nini? Hii ndo nchi hii inavyokwenda. Nadhani serikali sera zake nzuri, lakini watekelezaji ndio hawa watu wetu.
Nilivyorudi hospitali chumba changu kilikuwa hiki hapa. Tukaja tukakuta gari ya kubomoa imesimama hapo na watoto wa huyu baba wamesimama huku wanalia. Nikauliza vipi, wakaniambia chumba chako kinabomolewa. Wakauliza mnabomoaje chumba na wakati mpangaji hayupo atoe vitu vyake? Wakasema sisi vitu vya mpangaji havituhusu. Ndio wakaanza kubomoa, na mimi mtoto alikuwa nimemlaza ndani, nimeenda kununua dawa kwenye duka la dawa hapo. Ndio nikaja nikakimbilia ndani nikamtoa mtoto, wakanihamisha kwenye kile chumba pale. Ndio wakabomoa, wakapima paka pale, wakasema mwisho wa jiwe ni pale, wakabomoa pale. Walivyobomoa pale wakaja paka huku. Wakasema tuharibu na hiki hapa ili kuwakomoa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya kuanza kwa ukarabati wa barabara inayoelekea katika hospitali ya Mwananyamala Kinondoni jijini Dar es Salaam iliyokuwa kero kwa wakazi wengi wa jiji na wananchi kwa ujumla, wananchi wanaotumia barabara hiyo wameomba mamlaka husika kuzingatia muda na taratibu za utengenezwaji wa barabara hiyo ili kuepukana na adha nyingine ambayo inaweza kusababishwa na ukarabati wa barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kuwa ni vyema wakati ukarabati unaendelea ukazingatia muda wa kutengeneza barabara hiyo pamoja na alama muhimu za barabarani.
Baada ya kuwa tumepata barabara nzuri, lakini tuna wasiwasi na jamii yani inayopita hapa, yani barabara iko karibu mno sana na watu, yani kama watoto nini. Je, huyo mkandarasi atatuwekea angalau hata matuta?
Imetukwamisha sisi sababu sisi wenyewe ni wafanya biashara, tunategemea hii barabara wapite watu na sisi tupate riziki zetu. Mimi niko naomba serikali, na ikasi inavyoendelea ni ndogo. Mimi naomba serikali ifanye mpango, ihimize barabara ijengwe ili magari yawe yanapita, na at least na sisi wafanya biashara tuwe tunapata kipato chetu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.